Kwangu mimi kwanza na AFCON 2019 pale inayofanyika pale nchini Misri, kwanza mimi naweza nikaona kwa sababu moja ama nyingine kwamba kidogo imekuwa inaleta matumaini kwa nchi zetu za Afrika, kwa sababu ile uwezo wa kutegemea kwamba timu fulani au kutunga timu fulani ndio inaenda kuchukua kombe, siku hizi hii haipo. Naona kwamba imepanda na kidogo inaleta motisha katika wachezaji wetu wa Afrika. Kwangu mimi kama mshabiki na mwanamichezo pia nimetazama mechi zote za hizi timu zote mbili zilizofika katika michuano ya finali ya AFCON kwamba zote mbili zina uwezo wa kuchukua kombe, lakini kwangu mimi naweza nikaipa upatu timu ya Algeria kwa sababu timu ya Algeria imeonekana kuwa na kiwango bora zaidi kuliko timu ya Senegal. Maana tunaona kabisa katika mechi zilizopita pale hapo nyuma Senegal walikuwa wanashinda mechi zao kwa tabu sana. Tumeona mechi walikuwa wanashinda, wamecheza na timu ya Waarabu ya Tunisia, inawezekana ni Tunisia. Tumeona kabisa ilikuwa ni shida, yani Senegal ilipata shida sana katika kupata matokeo katika mechi ile. Lakini tumeangalia, tukiangalia Algeria pia wamepata matokeo katika timu ngumu, timu ya Nigeria. Unaona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaona kwa namna moja ama nyingine Algeria wanaweza kuchukua kombe hili la Afrika mwaka huu. Algeria anashinda goli zaidi ya moja, anashinda goli mbili na kuendelea.